Mtazamaji wetu wa TBC1, leo tunaanza na mpango mkakati mkubwa kabisa wa benki ya NMB ambao unapanga kubadilisha kilimo cha Kitanzania kuwa cha kiuchumi zaidi. Benki ya NMB imetenga shilingi bilioni 500 kwa ajili ya mikopo kwa mnyororo wa thamani wa kilimo chini ya mpango kabambe wa benki hiyo wa kuinua sekta ya kilimo, yaani agribiashara, utakaoendelea kwa zaidi ya miaka 5. Akizindua mpango huo, mkurugenzi mtendaji wa NMB Ineke Bussemaker amesema mikopo hiyo itatolewa katika kipindi cha miaka 5 kwa wakulima na wafanyabiashara kwa ajili ya kuanzisha mashamba, usafirishaji wa mazao, usindikaji na ununuzi wa pembejeo. Naye mkuu wa kitengo cha biashara ya kilimo wa NMB Renatus Mushi amesema mpango huo utahusisha mtu yeyote anayetaka kuwekeza katika sekta ya kilimo ili kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali na kukuza uchumi wa nchi.
We all know that 75% of the people in this country, or depending on you look at it, sometimes 80 or 85% of the people in this country work or their work is related to the agri sector. It's by far the largest sector in Tanzania. It is also a sector with many millions of smallholder farmers, but also mid-sized farmers, larger farmers, food processors, traders, large exporters of food products. And at NMB, we want to be the bank where they can go and get accounts and get loans to help them grow their business.
Hivi moja ya kitu kinachobadilishwa ni kwamba yale mazao yanaongezeka. Mazao yanafika zaidi ya 12 na yametajwa, na zao lingine lolote ambalo linaweza likajitokeza, lakini sio tu mazao kwa maana ya kinacholimwa shambani, lakini vile vile ni pamoja na pembejeo. Tunaingia vile kwenye sekta ya mbolea kwa mfano na pembejeo zingine. Vile vile tunaingia katika kilimo kwa maana ya kuuza nje na ndani ya nchi.
Serikali